You should have never started it. You could have made a deal.
Mambo bado sio shwari kwa Rais Volodymyr Zelensky, ambapo taarifa tuliyonayo hivi punde ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ni dikteta, huku taarifa za upotoshaji zikitajwa kuchangia shutuma hizo. Awali, Rais Zelensky alimtuhumu Trump kufanya maamuzi yake kwa kuzingatia taarifa alizoziita za upotoshaji kutoka kwa hasimu wake Rais wa Russia Vladimir Putin. CNN imeripoti jana Jumatano kuwa mvutano kati ya viongozi hao ulianza baada ya Trump kuandika kwenye mtandao wake wa Truth Social kuwa Rais Zelensky ndiyo alianzisha vita dhidi ya Russia, vita ambayo alijua kamwe hawezi kushinda. Shutuma hizo alizozitoa Trump kupitia mtandao wake wa kijamii wa Truth Social zilikuja saa chache baada ya Rais Zelensky kumshutumu rais huyo na mfanyabiashara Trump kuwa ameegemea kwenye upotoshaji unaochochewa na Russia. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Kyiv, Zelensky alikanusha madai kadhaa yasiyo ya msingi yaliyotolewa na Trump Jumanne, huku akisisitiza kuwa msimamo wa Ukraine ni kuwa na makubaliano ya kumaliza vita hayawezi kufikiwa bila ushiriki wake katika makubaliano hayo. Nanukuu, "Kwa bahati mbaya, Rais Trump namheshimu sana kama kiongozi wa taifa tunaloliheshimu, watu wa Marekani ambao wanatuunga mkono kila wakati. Kwa bahati mbaya anaishi na kuamini taarifa za upotoshaji, alisema Zelensky kupitia mkutano huo. Kutokana na mazungumzo ya Trump, ameonyesha wazi kuwa anataka vita kati ya Russia na Ukraine ikome haraka iwezekanavyo na hata kama itaigharimu Ukraine kupoteza maeneo zaidi. Trump alienda mbali zaidi na kuirushia lawama jumuiya ya kujilinda ya NATO, huku akionya kuwa mataifa ya Ulaya yasipojipanga na kuimarisha vikosi vyake vya kijeshi kwa ajili ya kusaidiana, basi huenda Ukraine ikawa sehemu ya Russia siku moja. Uamuzi wa Trump kumuunga mkono Rais Putin ulijidhihirisha zaidi wiki iliyopita baada ya kufanya mazungumzo ya simu kwa dakika 90 na Rais wa Russia Vladimir Putin, kisha baadaye kuzungumza na Rais Zelensky. Mbali na hilo, maofisa wa Marekani na Russia walikutana Riyadh nchini Saudi Arabia siku ya Jumanne kisha kufanya mazungumzo yenye lengo la kumaliza vita vya Ukraine dhidi ya Russia, huku Ukraine ikitemwa kushiriki mkutano huo. Rais Putin alionyesha kufurahishwa na mwenendo wa uongozi mpya wa Marekani kuhusiana na mzozo huo, huku akisema mrejesho alioupata kwenye mazungumzo yaliyofanyika nchini Saudi Arabia ni kwamba kilikuwa kikao cha kirafiki na chenye taswira ya kumaliza mzozo huo. Nanukuu, "Kulikuwa na watu tofauti kabisa upande wa Marekani waliokuwa wazi kwa mchakato wa mazungumzo bila upendeleo wowote na bila shutuma yoyote kuhusu yaliyopita, alisema Rais Putin alipozungumza na vyombo vya habari. Marekani na Russia zilikubaliana mjini Riyadh, Saudi Arabia kuwa zitaunda timu za mazungumzo ya ngazi ya juu ili kujadili kumaliza vita na kuanzisha tena njia za kidiplomasia. Hata hivyo, Rais Zelensky alisisitiza Jumanne kwamba Ukraine haikufurahishwa na kutengwa huko, akisema kuwa ingawa nchi yoyote ina haki ya kujadili masuala yake ya pande mbili, ila mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Marekani na Russia nchini Saudi Arabia yalimsaidia Putin kutoka katika hali yake ya muda mrefu ya kutengwa. Malalamiko ya Ukraine kuhusu kutengwa kwenye mazungumzo ndiyo yaliyochochea mlolongo wa madai ya uongo kutoka kwa Rais Trump siku ya Jumanne. Akizungumza Jumanne usiku, Trump alisema namnukuu, "Leo nimesikia oh, hatukualikwa. Kweli mmekuwepo huko kwa miaka mitatu, mlifaa kumaliza baada ya miaka mitatu, hamkufaa hata kuanza. Mngeweza kufikia makubaliano yenu." Mwisho wa kunukuu, alisema Trump kupitia taarifa hiyo. Dai hilo la uongo kwamba Ukraine ilianzisha vita limekuwa likirudiwa mara kwa mara na Rais wa Russia Vladimir Putin na wafuasi wake. Mzozo huo ulioanza mwaka 2019 wakati Russia iliponyakua kwa nguvu ukanda wa Crimea na kuanza kusaidia waasi wanaoiunga mkono Russia mashariki mwa Ukraine. Vikosi vya Russia vilianza uvamizi wake kamili nchini Ukraine mnamo Februari 2022 kwa kuishambulia Ukraine kwa mabomu kuanzia usiku. Makombora ya masafa ya kati na marefu yaliyoshambulia miji ya Ukraine na kujaribu kumuua Rais Zelensky. Lakini Trump hakuishia hapo, alienda mbali na kuhoji uhalali wa Rais Zelensky madarakani kama ni rais halali wa taifa hilo. Nanukuu, "Tuna hali ambapo hatujakuwa na uchaguzi nchini Ukraine ambapo hakuna hali ya kijeshi, Trump alisema akiwa katika hoteli yake ya Mar-a-Lago, akidai kuwa hata kiwango cha ushawishi wa Zelensky nchini mwake kimepungua kwa hadi asilimia 4.
Zelensky alishinda zaidi ya asilimia 73 ya kura katika duru ya pili ya uchaguzi wa rais mwaka 2019, ingawa muhula wake ulipaswa kuisha Mei 2024. Uchaguzi mpya haukufanyika kwa sababu kinachotajwa ni uwepo wa vita nchini humo. Kutokana na mapigano hayo, Rais Zelensky alitangaza kuwa Ukraine itakuwa chini ya sheria ya kijeshi, yani martial law, tangu Russia ilipoanzisha uvamizi wake nchini humo. Sheria hiyo inazuia kufanyika kwa uchaguzi. Akizungumza Jumatano, Zelensky alisema madai kwamba kiwango chake cha umaarufu kimeshuka hadi asilimia 4 yametoka Russia na kwamba Ukraine ina ushahidi kuwa nambari hizo zilijadiliwa kati ya Marekani na Russia. Hata hivyo, utafiti wa hivi karibuni wa taasisi ya kimataifa ya sosiolojia ya Kyiv KIIS ulionyesha kuwa ingawa umaarufu